Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sport Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu kutokea Mbarali Mbeya, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa robo fainali kutafuta timu ambayo itaweza kufanikiwa kwenda nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya Azam Sport Federation Cup, na hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii kwa msimu wa mwaka 2022-23 mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Ihefu bao 5-1, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Simba lilipatikana dakika ya 3 kupitia kwa Jean Baleke Oth mara baada ya Clatous Chama kupiga faulo safi na Jean Baleke akaweza kupiga eda safi na goli hilo likaweza kuingia golini. Lakini dakika 16 kupitia kwa Kibu Dennis aliweza kumsetia mpira Jean Baleke na Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la Simba limefungwa katika dakika ya 28 kupitia kwa Jean Baleke Oth akipokea pasi safi kutoka kwa Israel Mwenda. Kwa hiyo Jean Baleke Oth akaweza kukamilisha hat-trick yake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Na kabla ya kwenda mapumziko, Saido Ntibazonkiza Godfather from Bujumbura akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la 4. Lakini katika kipindi cha pili kilivyorejea, basi Ihefu katika dakika 61 kupitia kwa Rafael Lot akipokea cross safi iliyopigwa na Never Tigere akaweza kuiandikia klabu ya Ihefu bao la kufutia machozi. Na kabla ya mpira kumalizika, Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la 5 katika dakika ya 90 huku zikiwa zimeongezwa dakika 5. Kwa hiyo Pape Sakho naye akaweza kufunga goli la mwisho na ni goli la 5 na kuifanya Simba kuweza kuondoka na ushindi wa bao 5-0 uko 5-1, ambapo ukiangalia magoli ya Simba, Chama amehusika kwa kutoa assist 2, baada yake akifunga matatu, Ntibazonkiza akishinda goli 1 na Pape Ousmane Sakho akishinda goli 1. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona klabu ya soka ya Simba kwa sasa hatua ya nusu fainali watakwenda kukutana na Azam Football Club, ambapo tunasema Mzizima Derby inahamia katika kombe la Azam Sport Federation Cup. Lakini ikumbukwe kuna mchezo mwingine wa nusu fainali ambao unasubiriwa, ambapo mchezo huu tayari Singida Big Stars ameweza kutinga hatua ya nusu fainali na Singida Big Stars anamsubiri mshindi kati ya Azam kati ya Yanga Sports Club na Geita Gold, na mchezo wa Yanga na Geita Gold utachezwa siku ya kesho Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara, semaji la kitaifa Bugatti, ameweza kufunguka maneno mazito kwa ushindi huu ambao wameweza kuupata klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameweza kusema hivi: mnasubiri niandike lolote kuhusu hizo goli 5? Aku hainihusu. NB, ukitaka kujua 5 nyingi waulize waliolewa. Huyo ni Haji Sunday Manara akitoa maneno mazito mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Kwa hiyo Manara goli 5 yeye hazimuhusu kwa sasa, anachosubiria ni mchezo wake, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita, na iwapo Yanga watashinda moja kwa moja watakwenda nusu fainali kwenda kukutana na Singida Big Stars. E bwana, kama ni mdau wa soka, mdau wa Simba, kwa hiki alichokisema Manara, una nini cha kuongelea? Nenda eneo la comment, ka comment hapo, na kama umependa ushindi wa Simba like video hii. Asante, bye bye.